Hawezi kujichunguza mwenyewe. Wanaotuhumiwa kufanya mauaji ya watu kwa maelfu ni CCM na serikali yake. Uongo kweli? Alafu mwenyekiti wa CCM anaunda tume kuchunguza mauaji waliofanya wao. Tukasema hiyo haiwezekani. You cannot be a judge of your own cause. Tume yenyewe imechukua civil servant wastaafu tupu, yaani watumishi wa umma wenye viapo wastaafu. Moja, majaji wakuu wawili, Saidi Mwema aliyekuwa IGP. Hebu fikiria kwamba miongoni mwa vyombo vinavyotuhumiwa kufanya mauaji yale ni vyombo vya ulinzi na usalama, ambao na jeshi ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri wa ulinzi aliyekuwepo wakati mauaji yanatokea, na yeye ni mjumbe wa kuchunguza kilichotokea. Watanzania sio wajinga. Watanzania sio wajinga. Tumekataa, tukakataa kwa niaba yenu. Sasa tume hiyo imeenda, imekaa, imeandika ripoti, inasema kwamba watu walikuwa wanatekwa kwa sababu ya mapenzi, kwamba watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi na ushirikina, kwa sababu za kibiashara. Mzee Ali Mohamed Kibao aliyekuwa mkurugenzi wetu wa ulinzi, mtaalamu wa masuala ya hamasa, ameshushwa kwenye gari mchana kweupe, akaokotwa kesho yake, ameuawa vibaya, ametobolewa macho, amemwagiwa tindikali. Yalikuwa mapenzi gani yale? Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa CCM, a vetted officer. Nikisema vetted officer, amekuwa balozi. Ukiwa balozi, unapoenda kwenye nchi, umeteuliwa balozi wa Tanzania Rwanda, unaenda pale kama rais, kwa niaba ya rais kuiwakilisha nchi yako. A vetted officer amechukuliwa Polepole. Sisi, mimi niko kwenye record, Lema yuko kwenye record, wengine wote. Na haya mambo ndugu zangu, hakuna unabii, tunayaona hivi.